Mange Kimambi tunamjua ana shida na akili yake, yani alipata shida ya akili baada ya kushuhudia baba yake akifanyiwa vitu vibaya na yeye akiwa mdogo. Kwa hiyo baada ya hapo akasaidiwa na wajamaa watu wa Kasulu wale walikuwa ni wale hawa nani hawa Msaba Mwekundu hawa Red Cross walimsaidia Red Cross kama mkimbizi, wakamchukua wakampeleka mbele baada ya kuwa ana shida ya akili. Kwa hiyo Mange Kimambi ndio maana huwaga haelewekagi, mara aponde serikali, mara aponde rais wetu, mara aponde viongozi wa nchi, mara acheze nyimbo ya Diamond, mara afanye hivi, mara awe na kitaiti. Hajawahi kuposti anapolala, hajawahi kuposti gari yake. Yani kule ni mzururaji. Mimi nasafiri sana bro. Hii Dubai wapi, nasafiri sana, najua.
Sasa wewe una
Kwa nyambo amesafiri ndio ataongopea yule. Yule ni mwehu, yani ana tatizo ya akili. Kwa hiyo sisi kwetu hatusumbui. Yeah.
Sasa kuna kitu gani, kuna Mwijaku unahisi labda anatamani kuwa chawa wa Diamond?
Sio kutamani tu. Yaani maisha yangu mimi Mwijaku anatamani. Sababu kwanza Mwijaku kwa bahati mbaya nzuri mimi na watoto watano. Na watoto wangu wote ni copyright. Na nimewaposti kwenye Insta yangu. Ingia tu Issa Azam muangalie watoto wangu. Ni copyright watoto wangu kwa sababu ni nguvu yangu, jasho langu, copyright wanangu. Na wanangu wote, mwanangu wa kwanza na miaka 14, mwanangu wa pili miaka 10, mwanangu wa tatu miaka 8. Na hao wengine ni matwisi wa kiume. Sasa jinsi gani mimi natia hela? Natia hela kwa wake, natia hela kwa watoto, natia hela kwa watu ambao wako hivyo. Lakini tuongelee mtu kama huyu H Baba. Sio anaishi wapi? Anaishi wapi? Asemi, hajaposti analala wapi, hatusemi, ana kazi gani hatujui. Na nilikutana na Flora kwa sheria ya Dulla Makabila. Niliumia sana kwa sababu alifumaniwa na dada wa kazi akaachwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye naye ana tatizo la akili na sio mtu wa Mwanza. Yule jamaa anatoka sehemu inaitwa Kaliwa. Ni kisiwa fulani hivi cha shamba sana pale Mwanza, unapanda bahari kule kule. Afu kwa kuna chai sana. Unajua mimi before nilikuwa mganga, najua maeneo mengi sasa. Na umri mimi kwangu age imeenda sana, nimekaa sehemu nyingi. Tulikuwa na Chibaba, nilikuwa na Baba Levo Mwanza kwenye aso. Mimi nilikuwa na aso zangu pale za uganga na dawa dawa. Ndio maana nikishangaa mtu anaingia kwenye mambo sio ya tangazo sio ya dawa kienyeji, namshangaa. Sababu mimi tayari nishapita huko. Kwenye mambo ya mnyanga, mkunga, sijui kupigia mayowe, mabobe, najua sana. Lakini tuambie tu kwamba kila mmoja wako ina adabu, ina adabu kwa sababu sisi tayari tushawazidi. Watu wa Kigoma wana heshima zao, wana familia zao. Kila mtu wa Kigoma ana familia yake ambayo inafahamika. Hatuambie ni ukoo wa mzee nani. Sababu ukizungumzia pale watu wana mkoo wao. Juma Kaseja ana ukoo wao, Balevo ana ukoo wao, Chege ana ukoo wao, Diamond ana ukoo wao pale wazee wao wale wa mjini. Sasa hao wengine hao wasimama Kigoma ni wengine ni wakimbizi tu, kwa hiyo
Sasa Issa, tumeweza kuona pia mbali na haya yote ambayo unaongelea, Diamond ameonyesha kwamba hataki upingamizi ama ushindani kwenye game. Na Mitego anasema kwamba ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Anasema wewe si unayapenda haya mambo, basi pambana na hali yako. Hii ikionyesha kwamba kama vile amemwataki Diamond.
Leo Mitego ni brother mwanangu sana, na ni mtu ambaye naye huwa anatembelea upepo. Na unajua sasa hivi hali ilivyo jamani. Sawa. Unafikiri nani anapenda mimi Issa Azam na simu mbili hivi? Na One Plus na S10 hapa kama kitochi. Watu wapendi brother. Unavaa jumba kama hizi hapa za hapa hapa le 600,000 700,000. Watu wapendi. Ambassador Plus ya Sumastarimu, sijui Zanuri, Dick Sound. Dick ana watu wengi anawajua sana. Kwa niambia Issa ndugu yangu njoo hapo wewe Ambassador. Kwa watu hawapendi. Una dini na watu wa China wapi? Kwa sababu mtu anaumia ujue. Na sasa hivi ukiangalia hali ni ngumu kwa ujumla, lakini ibidi wazoee tu, hali ndio hii tunajua. Na ukiona umesanda njoo sisi tutakusaidia, kwa sababu maisha ni kusaidiana. Hata mimi mwenyewe wakati na njaa nisaidiwa, nilishikwa mkono. Kwa hiyo hata ukiwa na njaa kama mmoja wako na njaa baba, njooni tu nitawasaidieni, kwa sababu maisha haya sio msitukane tukane sana, sisi tutawasaidia. Mimi na nyumba Pugu, na nyumba hapa Mshwalami, na nyumba Mbezi ya Kimara. Kwa hiyo njoo nitawasaidia. Ni wanangu, na hata kama una pa kulala baba unani, Hii kusaidiana sio kitu kibaya. Na ndio maana msanii wao alinikimbia. Sawa, pale huko kwa Dick Sound. Makonda alinikimbia. Hajanikimbia bure kwa sababu alinikimbia kwanza nimemsaidia muda mrefu. Kariakoo pale nilikuwa namtuma pale kwa Mchina. Mimi na ofisi pale ya mapochi ya Kariakoo. 2007, 2010, 2011. Alikuwa pale kwa Mchina pale anatumwa tumwa dogo. Mimi kwa nampa jelo namtuma mpaka dukani. Kwa ni mdogo wangu nimemlea nikamtoa pale nikamtaka Wasafi apate heshima, ni moja heshima. Lakini nilipokuwa Gwanzu nikaenda Makao akanipigia simu nikiwa Makao. Blaza wana napenda zile nguo ambazo unavaga zile makanzu yako yale ya kung'aa yale ya bei yale. Akasema zile bei lakini zile huwa mimi huwa nanunua Dubai wakati narudi. Niletee blaza zile na mimi. Nikamletea kanzu, akasema anataka zake na za familia yake na wazee wake, nikamletea. Akumletea akatoa la nusu. Ikabakia kama laki sita na nishasahau ni muda mrefu sana, na kwa sababu alikuwa ni mwanafamilia nikamsamehe. Sasa asitumi watu wakamtoka na Simba. Ingawa sisi wenyewe hatuwezi. Kwa sababu dogo alinunua eneo Makonde kule Madale. Asa amenunua eneo ndani ya eneo. Na akibisha mimi nitaposti pale. Kama napajua. Kajenga pale, ni mtu ambaye anatumia akili, sijui watu wakiwa vipi, yani wamshauri vizuri basi. Mshauri vizuri. Amenunua eneo ndani ya eneo. Kwa hiyo sasa ni mtu ambaye hana hata hajawahi kuwa na nyumba. Angekuwa na nyumba, wajua ukiwa umeoa, ukiwa na watoto, ukiwa na nyumba, kuna baadhi ya mawazo fulani ukiwa ukikaa unapoa maamuzi yako. Lakini ukiwa hujawahi kuwa na gari wala nyumba wala baskeli wala nini, unakuwa kama una muhaho, yani muda wote unakuwa kila kwa inawaka roho mbaya nini chuki. Kwa hiyo nimwambie tu bwana mdogo, mimi namdai na nafsi yake sijua sababu kama namdai, na kumdai kwangu mimi nawaambia ukweli, atulie.
Baada ya Diamond kutoa ngoma, lakini pia kuna baadhi ya wasanii wametoa ngoma mbalimbali na watu wanazishindanisha, lakini CEO wa WCB ambaye ni Diamond aliandika kwamba Watanzania waache kuwachanganya wabongo wenzao, au sio? Ili jambo la sio kuandika ujumbe kama ule kwako Issa, una maana gani ulivyoona?
Maana yake kwamba sio Diamond hajawahi kutuma mtu amtukane mtu, na kuna wasanii wanawatuma watu wawatukane watu. Kwa hiyo Diamond kwa hatua alofikia, kama uani kwake ana mandinga yale ameyapaki uani, anatamani na wasanii wengine wapaki vile. Sio mwanzo na bifu bifu, sio vizuri. Tuwe kama Nigeria, kuwe na Wizkid, kuwe na Burna Boy, kuwe na Davido, tuwe wengi yani. Sabongo hapa msanii ni mmoja tu, Platinum. Na Simba akifa mziki umekufa. Ndio maana Diamond anapotoa mguu mwingine anaweka, kwa sababu kuzungumzia kama P Square sisi tufanya nao miaka hiyo, watu wamekaa wanafanana na P Square.
Acha masiara.
Ukiachia nyimbo mwingine anaachia nyimbo, ukivaa hivyo na mwingine anakuvaa hivyo hivyo. Utaka nini kutoa gari na tena na posti gari, yani anachukua nyayo za Diamond Platnumz. Fanya wewe, anzisha wewe, watu waige.
So tukam back, Alikiba ametoa saluti. Kuna maana saluti pengine Alikiba pia kamiga Diamond baada ya Diamond kufanya P Square.
Sisi ndo kioo cha jamii, Wasafi. Kubali kataa, yani bila Wasafi basi kazi hamna. Kuzungumzia TV bora, radio bora ni Wasafi. Na kuzungumzia vijana ambao wako karibu na bosi, wenyewe wanasema chawa. Unajua swala la chawa ni swala ambalo watu wanalichukulia kijuujuu. Chawa unasomea kabisa.
Acha masiara, kuna chuo cha chawa.
Na chawa hata kwenye Tigo Voda wapo. Kazi ya chawa ni kutetea maslahi ya kampuni. Ndio kazi ya chawa. Na huwezi kuwa chawa kama bosi hajakukubali. Huwezi kuwa chawa kama hauna idea, hauna ushawishi kwa watu wengine. Huwezi kuwa chawa ama hauna akili timamu. Kwa hiyo ili uwe chawa lazima uwe na akili timamu. Sasa hii upande wa chawa hii wengi sana wanaumia, wanatamani kuwa na Diamond Platnumz lakini hawawezi, kwa sababu Diamond ni mtu ambaye yuko makini sana kuwa naye karibu bro. Sababu kuna muda unampigia simu bosi, bosi simu kampa labda Onesmo, simu bosi hazioni. Sasa ili umpate bosi lazima unipigie simu mimi, Makame au mpigie simu Kenny ili umpate bosi. Kwa sasa sisi tunawasaidia watu wengi sana. Mambo yafike, shida zao. Maana mtu yuko poa sana, shida sana, anaumwa sana. Simba hana muda kusikiza wewe muda mrefu, hana muda huo sababu ya kazi zake na ubizi wake. Lakini Diamond hapendi mambo ya bifu bifu, hapendi mambo ya maneno maneno. Tufanye kazi, tuwe juu wote kule.
Sawa sawa.
Sasa ukianza mambo sio katika natapishana na huyu, pishana na huyu, pishana na huyu, hiyo Diamond hataki. Ndio maana nasema wasanii wengine wanatuma watu hao waache. Yeah.
Okay, speaking about tumeona Mange Kimambi ni mtu ambaye anataka sana Wasafi sasa hivi. Ametokea kama ngoma ya Kamata kuiponda fulani hivi. Issa, una neno gani la kutia kwanza hapo kwa Mange Kimambi?
Historia ya Mange Kimambi mimi naijua. Mimi ni mzao wa Kigoma kabisa mjini, na Kigoma mjini kabisa. Na ni tofauti na vijana wote. Ukisikia mtu katokea Kasulu, Kasula mimba, ujue huyo katokea shamba. Na ukitokea shamba hata akili yako inakuwa haieleweki. Kwa sababu sisi tunatokea mjini kabisa. Watu ambao wanatoka mjini, Baba Levo, Chege, Juma Kaseja, Akimali haya, hao wanatokea mjini hao kabisa. Lami ile pale, taa zile pale, swale pale. Sio wa shamba. Lakini mtu kama Mwijaku anatokea shamba, Kasula mimba, yani akiona gari analia. Anatoka shamba. Kwa sababu mtu anatoka shamba na mimi nimesoma mjini, niliposti ile wakati na shule ya msingi. Nilikuwa navaa brand bro. Darasani navaa Reebok, navaa New Balance. Yeye darasani anaenda na mguu peku. Sasa mtu kama huyu hapa akiwa na hataki watu unamshangaza.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.